Naam, karibu mtazamaji wa kipindi cha Kutoka Sekta ya Kilimo, na leo tuko hapa katika chuo cha utalii. Kikubwa ambacho tunazungumza au tumefika hapa kutazama ni kongamano hili kubwa kabisa la kilele cha majadiliano ya usalama wa chakula na mifumo yake ambayo inafanyika hapa, na mengi yanazungumzwa hapa, lakini kongamano hili lilikuwa ni la siku mbili likihusisha wadau mbalimbali ambao wanazungumzia juu ya swala zima la masuala ya chakula. Na nikwambie tu mtazamaji wangu, tutakuwa na mengi zaidi ya kuzungumza. Nikukumbushe tu vipindi hivi vinaletwa kwenu na Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo kwa ushirikiano mkubwa kabisa wa shirika la utangazaji ZBC. Na sasa tunaenda kusikiliza dondoo fupi kuhusiana na shughuli hii ya leo, na baada ya kusikiliza dondoo nitarejea hapa ni kukujuza, kukueleza nini ambacho kitaendelea.
Lakini nishukuru serikali zote mbili, nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuja na wazo muafaka katika kipindi muafaka na muda muafaka. Pia niwashukuru organizer wote ambao waliona hili tatizo na wakaona kuna haja ya kukutana na wadau ili kuona tunatengeneza kitu kizuri ambacho kitakuwa kinakwenda kuboresha ulaji wetu katika maisha yetu ya mbele yanayokuja. Niwapongezeni sana kwa haya. Lakini jambo la muhimu kabisa, hatuna sheria madhubuti ambazo zinakwenda kuwafanya hawa wajasiriamali, hawa watu wenye viwanda vidogo vidogo, kuwawezesha na kufikia malengo ya kufanya hicho chakula kiwe bora. Kuna mifano mingi sana. For example, kuna watu wanavua dagaa, lakini mazingira yao ya kuanika lile dagaa hayaridhishi. Kwa hiyo serikali iende ikawatengenezee miundombinu wale, alau tuwe tuna uhakika wa kile ambacho kinakuja katika soko, basi kiwe bora zaidi na kiende kikafanye tija ya ile ambalo sisi tunalipigania hapa leo. Lakini pia wakulima wadogo wadogo, mbolea zinachakachuliwa, zinazokuja inawezekana tu hazina ubora, haziko sahihi, na watu wetu wakiamini, wakienda wakinunua mbolea zile katika maduka, basi wao wanahisi ni salama zaidi. Vyakula ambavyo tunakula vinakwenda kuzalishwa na sumu kubwa ndani yake, na ule ubora ambao tunautaka unakosekana.
Na baada ya kusikiliza dondoo fupi kutoka kwa wahusika na wataalamu ambao wao wameshiriki katika kongamano hili la mifumo ya chakula, sasa tukasikilize kidogo nini ambacho kinaendelea katika kongamano, alafu baada ya hapo nitarejea kwa ajili ya kuzungumza na wataalamu kuweza kujua kwa undani zaidi. Mimi ni Johnson Daba na hii ni Kutoka Sekta ya Kilimo.
Ndugu mgeni rasmi, chakula hutuleta pamoja kama familia, jamii na mataifa mbalimbali ulimwenguni kote. Ni chakula kinatuwezesha kudumisha utamaduni wetu, uchumi wetu, uhusiano wetu na mataifa mbalimbali. Mnamo mwaka 2019, Katibu Mkuu wa Umoja Mataifa aliitisha mkutano wa kupitia upya mifumo ya vyakula, kuangalia kwa undani ushiriki wa chakula ili kufikia malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa, yaani SDGs. Tunapoongelea mfumo wa vyakula, tunamaanisha mkusanyiko wa shughuli zinazohusika katika kuzalisha, kusindika, kusafirisha na kula chakula. Yaani kuanzia chakula kinazalishwa shambani hadi kifikie mezani, farm to fork. Mifumo ya vyakula hugusa nyanja muhimu za maisha ya wanadamu, Mfano, afya ya miili yetu, mazingira, uchumi wetu na tamaduni zetu. Zinapofanya kazi vizuri, mifumo ya vyakula ina uwezo wa kutuletea pamoja kama familia, jamii na taifa. Kwa bahati mbaya, mifumo mingi ya vyakula ulimwenguni ni dhaifu, haijafanyiwa tathmini ya kutosha na ina hatari ya kuhatarisha uwezo wetu wa kufikia malengo yaliyopangwa. Mifumo yetu ya chakula inaposhindwa, upo uwezekano wa kuathiri sekta muhimu kama elimu, afya ya uchumi na pia haki za binadamu, amani na usalama.
Nachukua fursa hii kuwakaribisha washiriki wote kwenye kongamano hili adhimu la mfumo wa chakula hapa Zanzibar. Ndugu washiriki, kama tunavyofahamu kwamba kilimo ndio mfumo ambao unaohusisha wadau mbalimbali katika nchi yetu. Pia tuna mfumo wa chakula ambao unahusisha wadau mbalimbali ikiwemo taasisi ya fedha. Hata hivyo, mfumo wa chakula ni changamoto, kwani utekelezaji wake unahusisha maeneo tofauti ya kimaendeleo na wadau mbalimbali yakiwemo biolojia, fizikia, kijamii na kiuchumi, na unaanza katika ngazi kwa wananchi kwenda hadi ngazi ya kimataifa, na pia unatokana na ngazi ya kimataifa kuja chini kwa wananchi. Ndugu washiriki, kongamano la mfumo wa chakula limekuja baada ya kuonekana kuwa kuna tatizo ambalo linaendelea kukua siku hadi siku hapa duniani, yatokanayo na kutokuwepo na mfumo sahihi wa utumiaji wa chakula katika jamii zetu, na hivyo kuelekea kuwepo kwa matatizo makubwa ya afya yanayotokana na lishe duni, ikiwemo matatizo ya watoto kudumaa, wengine husema kuna kwashakoo, kuna marasmus, kupungua uzito na upungufu wa ukosefu wa damu kwa mama wajawazito ambao wananyonyesha. Aidha, kuna baadhi ya matatizo ambayo yasiyoambukiza ikiwemo shinikizo la damu, kisukari ambayo husababishwa na kula na chakula cha kupindukia kutokana na mfumo mbaya wa chakula ambao tunautumia. Ndugu washiriki, matatizo ya mfumo wa chakula pia yanachangiwa na kuwepo kwa janga hili ambalo ni janga lililotokea hivi sasa la corona, ambalo pia limeathiri upatikanaji wa chakula katika jamii zilizo nyingi, hasa zile ambazo zinategemea utoaji wa huduma ikiwemo utalii. Hali inaonekana hapa Zanzibar, kwani limeathiri uchumi kwa wananchi wa taifa letu hapa Zanzibar. Ndugu washiriki, kuwepo kwa mfumo mzuri wa chakula ni moja ya mabadiliko muhimu katika kufikia maendeleo ya kila mwanadamu. Hivyo, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesisitiza kongamano la mfumo wa chakula mwishoni mwa mwaka huu ili kuweza kufikia maendeleo endelevu ya dunia ifikapo mwaka 2030. Ndugu washiriki, kongamano hili litahamasishwa kwa kasi ya mabadiliko ya dunia kwenye uzalishaji, ulaji na fikra kuhusu chakula na kusaidia kuandaa mwelekeo wa baadaye wa mfumo wa chakula na kuongeza nguvu za pamoja kufikia katika malengo ambayo yamekusudiwa. Ndugu washiriki, kutokana na hali hii, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Zanzibar kwa mashirikiano makubwa ya Shirika la Chakula la Umoja wa Mataifa FAO na shirika la kimaendeleo la Global Alliance for Improved Nutrition GAIN wameandaa kongamano hili hapa Zanzibar ili kuungana na wenzetu duniani kote katika kuandaa mjadala, ili na sisi sote tutatoa maoni yetu kwa pamoja katika uandaaji wa mpango na mfumo wa chakula ulioandaliwa kimataifa.
ambalo hatimaye utarudi tena kwa jamii kwa ajili ya utekelezaji wa maagizo hayo. Ndugu washiriki, kongamano hili linatakiwa wananchi wote wa jinsia zote kushiriki, kutoa maoni yao, ingawaje sio rahisi kuwafikia watu wote, lakini leo nyinyi mmekuja hapa kuwakilisha wenzenu wote ambao mnafanya kazi katika shughuli zenu. Hivyo uwepo hapa leo ni fursa kwenu kuwakilisha maoni ya wajasiriamali wengine waliobaki huko majumbani. Nimeambiwa kwamba jana kulikuwepo na kikao cha wataalamu waliojadili kwa kina changamoto zinazokabili mfumo wa chakula na kupata suluhisho zake, na nani anahusika na nani aweze kuziratibu ili kuzipatia ufumbuzi wake. Kwa hivyo ilifanyika kwa ufanisi mkubwa, ambapo sera, sheria, mikakati na miongozo tofauti iliweza kujadiliwa katika kongamano hilo. Leo ndugu washiriki, leo ndio siku la kongamano hasa ambalo nyinyi ndio mtashiriki mjadala huu wa kongamano hili, na maoni yenu yatajumuishwa na yale yaliyotolewa na wenzenu jana kutoka Tanzania bara ili kuweza kupata maoni ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo yatawasilisha Umoja wa Mataifa. Aidha, napenda kutoa angalizo kwamba mfumo wa chakula hauzungumzii uwepo wa balanced diet, bali unagusa pia afya za wanyama na mazao yake, afya ya mimea na mazao yale na uchumi na uwezo wa kaya na sera mbalimbali, kwani yote haya yanachangia kuwepo kwa mfumo wa chakula. Kwa hivyo, hii leo ni fursa yenu kwenu kutoa maoni yatakayojenga taswira ya nchi yetu juu ya mfumo sahihi wa mfumo wa chakula. Kwa kumalizia, naomba nitoe wito kwenu na wadau mbalimbali wanaohusika na mfumo wa chakula nchini na wananchi kwa jumla. Nipende kutoa shukrani zangu kwa sababu nikiangalia kuna sekta mbalimbali ambazo zinafanya kazi katika kuhakikisha kwamba uwepo wa chakula hapa nchini unapatikana. Sasa niseme kwamba katika mfumo kwa kumalizia, naomba kwamba chakula wananchi kwa jumla ni kutumia mbegu bora zinazostahimili ukame, maradhi na wadudu na kukabiliana na tatizo na mabadiliko ya hali ya hewa ambayo sasa hivi ndiyo changamoto kubwa ambayo inatukumba. Kuendelea kutoa elimu ya uhifadhi wa mazingira, kuwepo shirikishi la matumizi sahihi ya ardhi na rasilimali za misitu, matumizi ya ardhi yazingatie uzalishaji wa mazao yenye thamani kubwa ambayo tunasema high value crops. Kuwepo na ukaguzi wa kina wa mazao mashambani na baada ya mavuno hivi ili kuweza kumlinda mlaji. Kuwepo na ukaguzi juu ya madawa mbalimbali yanayotokana kwenye kilimo. Vile vile shule za msingi kuwafundisha shughuli za kilimo wanafunzi. Hili ni lazima tulipe kipaumbele kwa sababu unaanza kumjenga mwanafunzi wakati bado yuko shuleni, nini kilimo na nini faida ya kilimo na nini matatizo kama kilimo hakipo. Kwa hivyo ukishakumjenga vile, basi moja kwa moja anakuwa na kiakili, anajua kwamba kilimo kina umuhimu gani na kilimo kina matatizo gani. Lakini vile vile ni kumalizia kwa mpango wa matumizi ya chakula unaandaliwa na Shirika la Chakula cha Kilimo FAO ili uweze kutekelezwa kikamilifu. Ndugu washiriki, baada ya hayo machache, napenda kuwashukuru waandaaji wa kongamano hili, shirika la FAO na KEN, wabunge wetu kwa kutuwezesha kuwepo hapa leo. Naomba waendelee kuwa na moyo huu huu wa kutusaidia kila inapowezekana. Mwisho, nawatakia majadiliano mema katika kongamano hili letu leo. Naomba nitoe asante kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Karibu mtazamaji katika vipindi hivi vya kutoka sekta ya kilimo. Kama nilivyokujuza pale mwanzo, tuko katika kongamano ambalo linazungumzia swala zima la mifumo ya uendeshaji wa chakula, namna gani tunaweza tukaitumia mifumo hii vizuri. Na hili kongamano lilikuwa ni la siku mbili, tuko na wadau mbalimbali, lakini hapa ninaye mratibu mwendeshaji kwa upande wa Zanzibar kutoka shirika la Umoja wa Mataifa UN. Mama yangu, heshima yako, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Si jambo, kwema?
Kwema kabisa, asante.
Ninayo furaha kubwa kuwa mmekuja na kongamano, nyinyi kama waratibu ambao mnahusika na kongamano hili. Mnadhani tunaiona wapi mifumo ya chakula? Tuanze na jina lako pia.
Asante sana. Kwa jina naitwa Dorothy Temu Usiri. Mimi ni mkazi wa shirika Umoja Mataifa hapa Zanzibar, ofisi ndogo za Zanzibar. Nimefurahi sana kushiriki katika hili kongamano na hasa hasa kuweza kuongelea kuhusu hii ya mifumo ya vyakula ambayo tumeona kama Umoja Mataifa ni changamoto katika kufikia yale maendeleo endelevu ya agenda ya 2030. Kwa nini ni changamoto? Tumeelewa ya kwamba kwanza mifumo ya chakula inagusa sehemu nyingi. Inagusa mambo ya elimu, inagusa afya ya jamii, inagusa hata kiuchumi, tumesikia inagusa hata mambo ya usalama, maana kama hakuna chakula, hakuna utulivu, na kwa hiyo inatingisha kidogo usalama. Kwa hiyo tumeelewa ya kwamba chakula, mifumo ya chakula ni kama foundation katika kuleta maendeleo. Na kwa ajili ya hizi changamoto hasa kwenye hii mifumo ya vyakula, ni vizuri kuwe na kongamano kama hizi ili kuibua nini hasa tumekwama wapi, na kuweza kuelimisha umma na kuweza kuelimisha wanasiasa na serikali kwa ujumla maoni ya wadau tofauti tofauti kuhusu swala hii.
Na baada ya uibuaji sasa, kwa sababu hii ni foundation, msingi unaanza chini. Baada ya nyinyi kuibua, nini ambacho kinafuata hapo?
Asante, swali zuri sana. Sasa ukishaibua kunakuwa na mapendekezo. Kwa sababu kwanza, kwa sababu umeshirikisha watu wengi, inamaanisha kwamba ile ownership, yani kila mtu anatambua uhalisia ya hiyo agenda au makubaliano mliokuwa nayo, kwa sababu wameshirikishwa na wanatambua kinachoendelea. Na tumekubaliana kwamba kwa kweli tuna changamoto, tuseme kwa mfano ni ubora wa vyakula vyetu, au hata kama tuna, kwa mfano tukitumia hapa mfano wa Zanzibar, tuna ukulima wa mwani. Tunajua kwamba mwani unaweza kupata kipato kikubwa, lakini shida ni ule, sio uzalishaji sana, lakini ule ubora wote katika kuanika na kuprocess, kwamba inapunguza ule ubora wa mwani. Sasa hilo wazo linakubalika na umma, linakubalika na kila mtu, alafu inakuja kwenye mapendekezo. Kwa hiyo hata katika kutafuta suluhisho inakuwa rahisi zaidi, kwa sababu kila mtu anaitambua na anaipigia hoja na anaifanyia kazi, wakiwa naelewa kwamba kwa kutatua hili tutakuwa tumetatua mambo mengi. Kwa hiyo kwa kifupi, umuhimu wa kujumuisha watu na kuibua ni kuleta suluhisho ambayo kila mtu atakubaliana nayo, tunaita ownership, ambayo ni mojawapo wa kipengele muhimu katika kuleta maendeleo, kwa sababu ukishakubaliana nalo kila mtu atakuwa committed kulitatua.
Tumalize sasa mama, unadhani hao wadau walioshiriki leo kwenu nyinyi kama waratibu ambao mko juu, mtapata yale matarajio ambayo sasa mnaona yataleta mabadiliko kwa Zanzibar lakini na kwa Tanzania kwa ujumla?
Okay, kwa kweli leo nimekuwa very impressed na wadau, maana umesikia kuna wavuvi, kuna wakulima, kuna wanafanya biashara, kuna NGOs, kuna mashirika ya Umoja wa Mataifa na ya kimataifa. Hao ni wadau ambao tunasema ni diverse group, yani ni wanaleta changamoto za aina tofauti tofauti.
Kunakuwa na muunganiko.
Kunakuwa na muunganiko exactly, ambayo hiyo ni muhimu kwa sababu inahakikisha ile picha yote imekamilika. Mimi nina matumaini makubwa kwamba kama wakiongea kwa uhalisia kabisa na akiweza kuibua na wakiweza kusaidia katika utafiti unaoendelea, yani kupata maoni kutoka sehemu mbalimbali, mimi na uhakika kwamba italeta suluhisho ambalo litakuwa na relevance hapa Zanzibar. Naongelea hapa Zanzibar kwa sababu tuko Zanzibar.
Mama, nikushukuru sana.
Asante sana.
Na mtazamaji, mratibu huyo amezungumza vizuri kabisa, umepata kujua nini nia yake na nini hasa uthabiti wa kongamano hili. Mimi ni Johnson Daba, lakini tukirejea hapa nitakuwa na mwakilishi mwingine kutoka shirika la chakula duniani ambaye na yeye wao wanahusika sasa na swala zima la kuendeleza kufanya, tunasema ni udadisi wa ndani ndani, kuweza kujua zaidi kuhusiana na swala hili la mifumo ya chakula. Usiondoke kwenye TV yako. Tumerejea tena na tunazungumza, tuko na mama wa miradi hapa kuhusiana na swala zima la lishe na usalama wa chakula kutoka shirika la chakula duniani. Mama, heshima yako, shikamoo.
Marahaba.
Kwema.
Kwema.
Hongereni kwa kongamano zuri, lakini pia hongereni kwa mjadala ambao mmeuibua kuanzia jana mpaka leo tunatamatisha. Nini ambacho nyinyi kama waendeshaji mnadhani kwenu kinaweza kuleta tija kwenye kongamano hili? Karibu uweze kujitambulisha pia.
Aya, asante sana. Jina langu mimi naitwa Stella Kimambo. Mimi ni program officer anayesimamia masuala ya usalama wa chakula na lishe. Na katika kongamano hili tunatarajia haya mambo ambayo unayaona hapa ili yaweze kuleta mabadiliko katika mifumo yetu ya chakula baada ya kuonekana kwamba kwa njia moja au nyingine inahitaji kufanyiwa kazi upya ili tuweze kufikia ajenda ya 2030.
Na ni njia gani rafiki ambazo mnazitumia ili haya mambo sasa yaweze kuwafikia hawa watu ambao ni wadau wetu na wenyewe pia waweze kufikisha, hatimaye tukae kwenye ule mnyororo unaotakiwa kwamba tunapata chakula ambacho kinazalishwa, ni salama, kina matatizo na mambo kama hayo?
Kwanza kabisa tunakusanya mawazo kutoka kwa wadau mbalimbali. Kama hapa Zanzibar tunakusanya mawazo ya Zanzibar. Pia tunapitia tafiti mbalimbali ambazo zimefanywa katika nchi yetu ya Tanzania na program mbalimbali ambazo zimeishafanywa kwa nchi yetu ya Tanzania na sera mbalimbali, na kuangalia nini kimepungua, nini kitatusaidia kuweza kufika hiyo ajenda ya 2030 na Sustainable Development Goals zote. Baada ya hapo, katika kukusanya taarifa tuna makundi mbalimbali. Kwa mfano kama hapa tupo Zanzibar sasa hivi, tulikuwa Mwanza wiki iliyopita na tumekaa na wakulima, wafugaji, wadau mbalimbali ambao wanashughulika na masuala ya lishe kuweza kupitia mifumo yetu ikoje katika hizi malengo haya matano ambayo tumejiwekea.
Kwenye malengo matano haya mkikaa, kwa sababu tunafanya ni ya Tanzania nzima. Kwa mfano leo tuko Zanzibar, tunaona malengo ya Zanzibar yanaweza yakaingiliana labda na mkoa mwingine, labda tukienda Tanzania bara, labda Dodoma, Morogoro, kwa sababu wakulima ni wale wale, au matatizo yanakuwa ni tofauti?
Ni kweli kabisa matatizo yanafanana kwa sehemu kubwa. Kwa mfano, hii ya kwanza inahusu kupata chakula, access to safe and nutritious food for all. Kila mtu anahitaji chakula salama. Kuna mambo ambayo wameyaibua hapa, masuala ya upigaji wa dawa sana kwenye mboga na chakula. Na hayo hayo huko bara napo wameibua swala hilo kwa sababu ya ongezeko la magonjwa. Wanaomba ni jambo moja ambalo wadau wote wa mifumo ya chakula wajaribu kuliangalia na kuliaddress kupunguza magonjwa. Kwa hiyo kuna mambo yanafanana. Kwa mfano swala la mwisho hapa la kuangalia kuwajengea uwezo katika masuala ya majanga, kama sasa tuko kwenye janga la corona, hata kule pia bara wamesema hivyo hivyo, na hapa pia tumepokea mawazo. Masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na masuala mengine ambayo yanahusikana na ongezeko la watu na watu kuhamia mjini, hilo nalo limejadiliwa.
Kuna mambo mawili hapa. Jambo la kwanza ni corona, lakini jambo la pili kuna ili la aflatoxin, sumu kuvu, na yenyewe inachukuaje nafasi katika masuala haya, hususan kwenye mifumo hii ambayo mnakuwa mnaijadili?
Asante sana. Swala zima la sumukuvu linaingia katika lengo namba 1. Ili chakula kiwe salama kinahitaji kuwa mbali na vimelea, mbali na kemikali, mbali na bakteria ambao wanasababisha njia moja au nyingine kupata sibiko la chakula. Kwa hiyo tunapitia kwa undani kuanza kuwashauri wakulima mifumo yetu ya kuhifadhi, mifumo yetu ya kulima ili tuweze kuepukana na si tu sumukuvu, chakula kiwe salama.
Na majanga haya kama corona pia huenda umekuwa hapo mkifanya tafiti, tuelezee kidogo imeathiri vipi kwenye masuala mazima, labda kuanzia implementation ya hiki ambacho mnakifanya mpaka kuingia huko kwenye tafiti, kukutana na wadau na hatimaye mpaka tunaenda sasa kwa huyu mlaji.
FAO kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania tumefanya tafiti inayohusiana mifumo ya chakula inayolenga swala zima la kilimo pamoja na ugonjwa wa corona. Wakulima pamoja na wasindikaji na wadau mbalimbali katika sekta mbalimbali wamekiri kuguswa kwa njia moja au nyingine na kutikiswa kwa hii mifumo, na wametoa mapendekezo yao mbalimbali kwamba wanahitaji kuboresha katika hali mbalimbali za pembejeo, swala zima la mbegu bora, swala zima la upatikanaji wa mtaji ambao utamsaidia kwa mfano mama aweze kufanya kazi vizuri hasa katika maeneo ya mjini, kwa mfano mama lishe ambaye anaweza akafanya kazi vizuri na watu wakaweza kula chakula salama pamoja na wakulima na wadau mbalimbali.
Na kwenye majadiliano haya, mfano mnakuja na njia ambazo sasa labda mfano ikitokea janga jingine mtu uwe flexible, unaweza kumove, mnawapa wadau hicho?
Sasa hivi FAO kwa kushirikiana na wadau wengine tunatarajia baada ya kupokea mawazo haya yote kufanya miradi ambayo itapendekezwa na serikali ya Tanzania. Kwa mfano tunatarajia katika lengo namba 5 kuweza kujenga uwezo katika masuala ya majanga, kufanya kazi na digital company
Kwa hiyo kumbe elimu sio kwa wale wawezeshaji, paka majanga pia.
mpaka majanga, kufanya kazi kuwatumia hao mobile company kuweza kuona kwamba itakuwaje kama tumekutwa leo, tumeambiwa wote tukae ndani, tunataka chakula, tutafanyaje? Chakula kiwepo, kuweza kuletewa mtu chakula nyumbani kilichopikwa na kilicho fresh. Kwa hiyo tupo tunajaribu kutafuta mbinu mbalimbali ambazo zitamwezesha mtu hata akiwa ndani aweze kupata chakula safi na salama.
Baada ya hapa FAO pamoja na Umoja wa Mataifa nadhani mtaenda kukaa na kuja na strategy sasa. Tutegemee mpango huu utakuwa baada ya muda gani ili kwa ambaye mtu mtakuja kufanya implementation iwe rahisi kwake kuchanganua?
Kama unavyoona na tulivyojieleza, tarehe 19 Julai tutakuwa Dar es Salaam tukikusanya maoni yote haya ya Tanzania, na kisha baada ya hapo Septemba ndio itakuwa ile Global Summit ambapo tutakuwa na maoni mbalimbali kutoka nchi mbalimbali. Baada ya hapo tutakuwa na implementation strategy sasa ambayo itakuwa imependekezwa kwa Tanzania na ndio tutakaoifuata katika kutekeleza program zetu mbalimbali.
Na hii italingana na muda kwa kila nchi, labda Tanzania iwe ya miaka 5 au mtakuja na moja.
Wote tunakimbiza mchaka mchaka tuweze kufikia Sustainable Development Goals zote tu, sio moja, 17 na ile agenda ya 2030. Kwa hiyo mchaka mchaka utakuwa hapo katika malengo yatakayopendekezwa.
Neno lako la mwisho kwa watazamaji wa kipindi hiki cha Kutoka Sekta ya Kilimo ni lipi hasa?
Nina wasii wadau wote ambao wanahusika katika mfumo mzima wa chakula kutoa mapendekezo yao na tuweze kuyapokea yaweze kuingia kwenye ripoti yetu ya nchi, na tuweze kuungana kwa pamoja katika kubadilisha mifumo yetu ya chakula na tusimwache hata mmoja katika utekelezaji huu.
Tusimwache hata mmoja katika Asante, nikushukuru sana.
Katika utekelezaji huu. Asante sana.
Naam, mtazamaji, mwakilishi huyo kutoka FAO, Shirika la Chakula Duniani, umepata kumsikia zaidi kutoka hapa katika kipindi hiki cha sekta ya kilimo. Mimi nikushukuru sana kwa kuweza kuendelea kutazama, lakini nikwambie tu sasa tumefika tamati ya kipindi hiki, hadi kipindi kingine. Mimi ni Johnson Daba. Kumbuka vipindi hivi vimeletwa kwenu na Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo kwa hisani kubwa kabisa ya Shirika la Utangazaji Zanzibar ZBC. Hadi kipindi kingine, kwa heri kwa sasa.